Kabila hili ambalo linajulikana kama Mbilikimo lilikuwa likiishi katika msitu wa Echuya, lakini mwaka 1991 waliondolewa katika eneo hilo la msitu wa Bwindi wakati mamlaka nchini Uganda ilipoligeuza eneo hilo kuwa hifadhi ya taifa kwa ajili ya sokwe wa milimani. Hivi sasa watu hao wanaishi katika viunga nje ya msitu huo, lakini wanaliona eneo hilo ni makazi yao ya kweli na bado wanaingia msituni. Kwa hakika ufahamu wao mzuri wa eneo hilo na njia zake nyembamba na mimea mbalimbali hivi sasa ni chanzo cha mapato.
Mara nyingine nachukua watalii na wapeleka msituni na hunilipa fedha, lakini sina furaha kwa sababu tulifukuzwa msituni ambako tulikuwa tunafanya mambo mengi ikiwemo kutengeneza dawa za kienyeji.
Kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia mimea kwa ajili ya matibabu. Simako anaelezea kuna majani ambayo Wabatwa wanaamini kuwa yanaweza kusaidia kutibu malaria. Lakini rasilimali hizi za asili zimekuwa ni vigumu sana kuzipata msituni kwa vile mambo yamebadilika baada ya miaka kadhaa.
Mara nyingine hatupati dawa, mimea imepotea huko msituni. Vitu vyote ambavyo tumekuwa tukivipata huko msituni havipatikani tena. Kwa hivyo napendekeza tupande tena mimea hii ili iwe na manufaa kwa siku za usoni.
Kilimo na ufugaji si sehemu ya utamaduni wao. Kwa hiyo ili kujipatia kipato kutokana na utalii imekuwa ndiyo moja ya njia mwafaka ya wao kuishi. Lakini mwongozaji safari za watalii Robert Byarugaba anahisi kuna njia ambazo zinaweza kuboresha biashara hii.
Emibereho yetu.
Tunafurahia watalii wanapokuja, tunawachukua na kuwapeleka mbugani. Nina furaha pia kuwa ninaweza kuzungumza nao mwenyewe bila ya mfasiri. Ilitulazimu tuondoke msituni. Huko tulikuwa na ardhi ya kutosha na tuliweza kupata kila tunachohitaji na chakula pia kilikuwa kizuri.
Wakati watu wanapoitembelea jamii ya Batwa, wanaonyesha ngoma zao za kiasili na kuonyesha mishale na pindo inayotumiwa kuwinda wanyama. Sensa ya taifa ya mwaka 2014 ilitoa idadi ya Wabatwa ni 6,200. Wakati kwa muda mrefu wamelalamika kwa kubaguliwa na kutengwa, serikali inasema wanatambua umuhimu wa jamii hii ndogo.
We are moving out with them in any foreign missions and the programs we have.
Huwa tunakwenda na Wabata katika shughuli zozote nje ya nchi na pia tuna program zinazowahusu.
We held a Jamafest, cultural expo of the East African community in Dar es Salaam just last year, and had to move with the tour community who were able to express their cultural norms, their dancing skills, and they are the ones who represented Uganda.
Tulikuwa na tamasha la Jamafest ambalo ni maonyesho ya kitamaduni kwa jamii za Afrika Mashariki ambalo linafanyika Dar es Salaam mwaka jana. Tulikwenda na jamii ya Wabata ambao waliweza kuelezea mila na tamaduni zao. Wao ndio waliwakilisha Uganda.
Wanapoishi katika nyumba kwenye ardhi ya serikali au ardhi ambayo mashirika yasiyo ya kiserikali yaliinunua kwa ajili ya jamii hiyo, bado macho yao yako kwenye msitu wa Echuya. Khadija Riami, VOA, Washington.